Yetu, hebu sema amen. Watu wasiomwamini Mungu wakikutana na Amaleki wanaenda kushtaki kwenye madhabahu za kichawi. Ndio maana unashangaa duka lako, unarudi unashangaa kwenye duka kuna haja ndogo imefanyika. Unarudi unashangaa kuna unga umemwagwa. Unarudi unashangaa kwa nini unamzuia. Mimi leo nasema Amaleki wote leo tunawakusanya, tunawaleta kwenye madhabahu hii ya Bwana takatifu, na kila Amaleki atapigwa kwa jina la Yesu. Hebu sema wapigwe! Hebu sema wapigwe! Hapa sasa ni yoyote. Amen. Hebu naomba muangalie mwenzio, ukimwona amenuna ujue ndo Amaleki. Tena amenuna nuna. Ananunaje? Unajiuliza hiyo ananunaje? Kwa sababu tunataka twende kwenye hatima. Kama kuna wachawi wakichezewa, anasema anaenda kwa mganga wake, anaenda labda kwa mganga anaitwa Manyaunyau, anamwambia pale dukani kwangu kuna mtu amefungua duka ananizuia sana ili mimi nisiende. Hebu taja jina lake, hebu kachote mchanga wake. Ina maana amepata mahali pa kwenda kushtaki. Sisi tunaenda kushtaki wapi? Kwenye hii madhabahu. Ndipo ambapo Mungu akamwambia Musa, jenga madhabahu ambayo mimi ninaapa nitawaangamiza Waamaleki. Ili unataka hautaki, Amaleki wako yupo. Mwambie mwenzio Amaleki yupo. Hebu sema amen. Hata kama mimi niko la saba, una vita yako ya la saba ile ile. Mimi la nne ile ile. Mimi la tano ile ile. Mimi la sita ile ile. Kwenye ndio maana mwingine anawaza, mimi kama nikishaolewa vita zimeisha. Ukiingia ndo kumekucha.